Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mashtaka mkuu katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC amesema anafungua uchunguzi mara moja kuhusu uhalifu wa kivita unawezekana kufanywa nchini Ukraine. Karim Khan amesema amepokea maombi ya kufanya hivyo kutoka nchi 39 na ukusanyaji wa ushahidi umeanza. Wabunge wa Marekani walikuwa miongoni mwa wale wanaounga mkono malalamiko ya uhalifu wa kivita. Miongoni mwao ni mzaliwa wa Ukraine, mbunge wa Republican Victoria Spartz.
That is not a war, it's a genocide and destruction.
Hiyo si vita, ni mauaji ya halaiki na uharibifu. Jeshi la Putin, kwa vile waligundua kuwa hawawezi kuipata Ukraine kirahisi na raia hawawataki, wanataka kuwa huru, sasa wanaanza kuua raia. Unaona kinachoendelea katika jiji la Kharkiv, wanatumia risasi na mabomu. Mji huu labda una idadi kubwa ya watu, hasa Warusi. Hawajali watu, hawajali kama wao ni Kirusi au Kiukraine. Hawataki kuwa na watu huru. Watu wote hawa wanasema hatulii tena, tutapigana na tutashinda, na ataelewa hilo. Kwa hiyo anaharibu miji mingi zaidi. Jumuiya nzima ya kimataifa inapaswa kulaani hii.
This is criminal.
Rais Biden wa Marekani amesema kitendo cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kulaani vikali uvamizi wa Urusi kimedhihirisha ukubwa wa ghadhabu ya kimataifa. Ni nchi tano tu zikiwemo Syria na Korea Kaskazini zimepiga kura dhidi ya azimio lisilo la kisheria la kulaani shambulio la Ukraine. Nchi 35 zimeamua kukaa kimya, miongoni mwao ni China na India. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelishukuru baraza hilo akisema limechagua upande sahihi wa historia. Walilaani uvamizi wa Rais Putin wa kuweka vikosi vyake vya nyuklia katika hali ya tahadhari na kutaka Urusi kuondoka mara moja kutoka nchini Ukraine.
Jihami wa nchi za magharibi NATO kwa kutoweka zuio la ndege kuruka juu ya anga la nchi hiyo ili kudhibiti mashambulio ya Urusi wakati wa vita vikiingia katika siku yake ya 8. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Miji kadhaa ndani ya Ukraine imeendelea kuwa chini ya mapigano makali katika siku ya saba tangu kuzuka kwa vita hiyo, huku kukiwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu na majengo. Uchunguzi wa makosa ya kivita dhidi ya Urusi kuhusiana na ukiukwaji wa haki za kibinadamu nchini Ukraine umeanzishwa rasmi na mahakama ya kimataifa ya ICC mjini The Hague. Akizungumza na BBC, naibu waziri mkuu wa Ukraine katika Umoja wa Ulaya na ushirikiano wa Atlantic, Olha Stefanishyna amewalaumu viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO kushindwa kuweka vikwazo vya ndege kutoruka katika anga la Ukraine.
I think it's inhumane knowing that civil population and kids will be killed.
Nafikiri inafahamika kwamba raia na watoto wataendelea kuuawa kutokana na kutokuchukuliwa kwa hatua hii, na maelezo yaliyotolewa hayatuhusu.
Not to take this decision. And the narrative which has been there is not something that we share. We are not calling to affect any
Hatutoi wito wa kuteketeza miundombinu ya majeshi ya Urusi ama kitu kingine zaidi ya hilo.
military infrastructure of Russia or do anything else.
Ni hatua muhimu ya kiulinzi ambayo itaokoa maisha ya watu kwa kuzuia anga hili.
It's just a very important defensive measure which would deter.
Damu za wale raia wakiwemo mama na baba wa watoto waliozaliwa jana tu na leo wanapoteza maisha kutokana na wazazi wao kushambuliwa, sio jambo lenye lawama kwa Urusi tu.
I think the blood of those civil people, including a mother and a father of two kids which were born just yesterday and only today they lost their parents in a shelling, is not only on Russian hands.
Naye meya wa mji wa Mariupol, Vadym Boichenko, ametoa taarifa hizi mpya kupitia njia ya video.
Родные мариупольцы, сегодня был самый тяжелый день, самый сложный день и самый жестокий день за все 7 дней войны.
Raia wa Mariupol leo imekuwa ni siku ngumu kwao, siku isiyoeleweka, siku ya ukatili mkubwa kati ya siku zote 7 za vita hivi.
Сегодня нас просто хотели уничтожить.
Leo vikosi vya Urusi vilitaka kututeketeza sisi wote kabisa.
Но наши уважаемые вооруженные силы Украины, Национальная гвардия, полк Азов дали достойный отпор тем людям, которые стреляли по нашим жилым домам.
Hata hivyo, vikosi imara vya Ukraine, jeshi la taifa, wamejibu mapigo kwa watu hao waliokuwa wakitushambulia na kuteketeza nyumba zetu. Miundombinu imeharibiwa tena.
К сожалению, опять повреждена критично важная инфраструктура.
Kwa sasa hatuna huduma ya umeme. Kwa sasa hatuna huduma ya umeme tena. Hatuna maji.
Мы опять без света, мы опять без воды, мы продолжаем оставаться без тепла.
Tunaendelea kusalia bila joto.
Urusi kwa mara ya kwanza imekiri kufanya mashambulizi mazito ya kijeshi yaliyosababisha kuuawa kwa wanajeshi 498 wa Ukraine na wengine 1597 kujeruhiwa. Kwa upande mwingine, Ukraine imesema kuwa Urusi imepoteza maelfu ya wanajeshi.
Ni taarifa yake.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kutoa tamko kali la kudhihirisha ghadhabu zao kwa Urusi huku mapigano yakiendelea nchini Ukraine. Na unafahamu namna vyombo vya habari nchini Urusi vinavyoangazia vita vinavyoendelea? Tutakufahamisha kuhusu hilo.
Watalii raia wa Ukraine waliokwama Zanzibar watatizika kuhusu hatima yao baada ya kubainika kuwa hakuja kuwa na mawasiliano rasmi na ubalozi wao nchini Kenya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Ikiwa leo ni siku ya saba ya vita nchini Ukraine, Urusi imezidisha mashambulizi kwenye ngome kuu maeneo ya mashariki, kusini na kaskazini. Sehemu zenye rangi nyekundu zinaonyesha maeneo yanayodhibitiwa na Urusi kwa sasa, huku mapigano hasa yanaendelea kwenye miji mikubwa inaonekana kwenye ramani hiyo kama unavyoona hapo. Kwa mujibu wa huduma za dharura nchini humo, watu 2,000 wameuawa tangu uvamizi huo kutokea. Baadaye leo usiku, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unatarajia kueleza ghadhabu zake kwa Urusi kuhusu hatua yake ya kuivamia Ukraine na kuitaka Moscow kuacha mapigano na kuondoa majeshi yake, hatua ambayo itaitenga Urusi kidiplomasia duniani. Ujumbe unasema tunapinga uvamizi wa nguvu wa Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati huo huo, shirika la kimataifa linalohusiana na mambo ya nishati ya atomiki limefanya mkutano wake na kutathmini mswada wa kuangalia uharibifu katika vituo vinne vya nyuklia nchini Ukraine. Wanazungumzia uwezekano wa matokeo ya muda mrefu wa mapigano kusogea karibu na vituo hivyo au kutishia usalama wake. Umoja wa Mataifa unasema watu karibu 900,000 wameondoka nchini Ukraine tangu Urusi ilipovamia nchi hiyo Alhamisi iliyopita. Zaidi ya nusu ya watu hao wamekwenda Poland, huku 100,000 wakienda upande wa magharibi nchini Hungary. Shirika la kuhudumia wakimbizi linatuma watu zaidi kutoa msaada wa kusaidia wakimbizi pamoja na nchi jirani zinazowapokea wakimbizi hao. Shirika hilo limeomba takriban dola bilioni 2 za Kimarekani kwa ajili ya shughuli hiyo. Suluma Kasim ametuandalia ripoti ifuatayo kuhusu yale yanayoendelea nchini Ukraine, hususan jiji la Kharkiv ambako kumekuwepo na mashambulio mengi kutoka kwa majeshi ya Urusi.
Uvamizi unaoendelea. Jana usiku kumekuwa na mashambulizi zaidi ya mizinga katika mji wa Kharkiv ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Asubuhi hii, hata wakati wa shughuli za kusafisha zikiendelea, kumekuwa na shambulizi jingine la kombora lililowaua watu wanne. Kwa mujibu wa maafisa hapa, watu wasiopungua 25 wameuawa. Lakini kwa sasa mji wa Kharkiv uko chini ya udhibiti wa Ukraine, ijapokuwa mamlaka zinasema kuna wanajeshi zaidi wa Urusi wametumwa huko. Kiongozi wa Ukraine ameelezea uvamizi huu kuwa ni ugaidi wa taifa.
Це вже за межею людяності. Такий ракетний удар свідчить, що для багатьох людей в Росії наш Київ абсолютно чужий.
Ni kitendo cha kinyume na ubinadamu. Shambulizi la kombora kama hili litaonyesha watu wengi nchini Urusi kwamba Kiev haina uhusiano nao kabisa.
Вони нічого не знають про нашу столицю, про нашу історію.
Hawajui lolote kuhusu mji wetu mkuu, kuhusu historia yetu, lakini wameamrishwa kuifuta kabisa historia yetu, kuifuta nchi yetu na sisi sote.
Але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх.
Pembeni mwa mji wa Kiev, majeshi ya Urusi pia yamekabiliwa, lakini hakukata tamaa. Toka upande wa magharibi ndio kuna idadi kubwa zaidi ya majeshi wanaopiga hatua. Shughuli ya kuwatafuta walionusurika inaendelea katika mji wa Zhytomyr. Hospitali hii iliyo kwenye wilaya ya Vasilivka katika mji wa Kiev imeshambuliwa kwa mizinga. Katikati ya mji kumetulia licha ya kusikika kwa mlio wa king'ora. Licha ya uwezo wao, watu wa mji huu bado wamedhamiria kwa imara.
Unachokiona hapa, jinsi watu wanavyojaribu kujipanga. Hatutaki kuwaachia watu duni kuingia katika ardhi yetu, kwa sababu hatutakuwa na pa kurejea au kukimbia, na hatutafanya hivyo. Tumechoka kukaa na kuogopa, hivyo tunawasubiri, lakini hatutawapokea kwa maua, bali kwa mabomu ya petroli. Tutatumia mikono yetu wenyewe. Kwa vyovyote vile, hawataondoka hapa wakiwa hai.
Ukraine inashikilia maeneo yake muhimu, lakini Urusi inadai kwamba imeuteka mji wa kusini wa Kherson. Meya wa huko anadai kwamba mji huo bado unashikiliwa katika baadhi ya maeneo. Maafisa wanasema watu 200 wameuawa huko. Gharama na athari ya mashambulizi haya inazidi kuongezeka. Mustakabali wa nchi hii umebadilika kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Urusi imeendelea kusisitiza kuwa vikwazo vya nchi za magharibi havitabadilisha njia ambayo Urusi inafuata. Uongozi wa Urusi umesisitiza tena kuwa Urusi haiwalengi raia, ingawa wananchi wa Ukraine wanaojulikana kuwa wamekufa katika mashambulio yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Lakini bado haijulikani wazi jinsi gani mfarakano huu unavyotazamwa na wananchi wa Urusi na kama wanaamini mambo yanayotangazwa na vyombo vya habari vya nchi hiyo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hakuna fununu ya mwafaka inayoonyeshwa na wakuu wa kijeshi wa Urusi mjini Moscow. Waziri wa ulinzi wa Urusi anasema operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine itaendelea hadi mwisho wake.
If we got security guarantees,
Wanasiasa hapa wanakanusha kuwa Urusi ni mchokozi. Haya ni makosa ya nchi za Magharibi.
You should finish. Your country, all European countries.
Nchi yako, nchi zote za Ulaya, Marekani na ustaarabu wote wa kimagharibi zimo katika mchanganyiko wa vita vya habari na Urusi kwa sasa.
War with Russia right now.
TV ya serikali ya Urusi inaendelea kukwepa kutaja maneno vita au uvamizi. Maneno haya yamepigwa marufuku. Badala yake serikali inasema kuwa nchini Ukraine Urusi inatumia nguvu ili kuleta amani. Kama Warusi wengi, Valentina Levina anapata habari zake zote kutoka TV ya taifa na anaziamini habari hizo. Nchini Urusi, television ni chombo chenye ushawishi mkubwa kwa maoni ya watu juu ya vita.
Mengi wanayoyasema katika TV ni kweli. Ni kweli.
Unajuaje?
Ninaposoma gazeti la kigeni kuwa Urusi imeishambulia kwa mabomu mji wa Kharkiv na hivi na vile, najua tu sio kweli, kwa sababu waliahidi kutofanya hilo na kamwe hawatofanya hilo.
Udhibiti wa vyombo vya habari unaofanywa na Urusi ukionyesha hali halisi ya vita ya Urusi nchini Ukraine. Huyu ni Yekaterina, ameamua kufunga virago na kuondoka Urusi. Hatazami televisheni ya Urusi. Amechukizwa na uvamizi na hana matumaini juu ya mustakabali wa Urusi. Na hana matumaini juu ya mustakabali wa Urusi.
I don't know, I feel it like I don't have a life anymore.
Sijui, nahisi kama siishi tena. Pengine mambo yatabadilika na serikali mpya ingeweza kufanya kazi katika hali hii. Pengine, sijui, lakini kwa serikali hii na rais huyu sina mustakabali kwa miaka mingi sana.
No future for many, many years.
Yekaterina anaondoka na kuiacha nchi imetengwa kutokana na vikwazo.
Karibu tena. Tukiwa bado kwenye masuala hayo, hebu tupate kuwasikiliza baadhi ya wanafunzi kutoka Afrika ambao bado wamekwama nchini Ukraine. Kwanza ni Mamadi Doumbouya kutoka Jamhuri ya Guinea au Guinea Conakry.
Good morning, dear authority. I am Mamadi Doumbouya. I'm from Guinea Conakry.
Habari za asubuhi wakuu. Mimi ni Mamadu Doumbouya kutoka Guinea Conakry. Niko hapa na wenzangu kutoka mataifa tofauti. Wanatoka Cameroon, Gabon, Senegal. Tumekwama katika mji wa Kherson. Hatuna njia yoyote ya kutoka hapa.
We don't have any means to live here. So we need really your help. So we need help from government.
Kwa hiyo tunahitaji msaada kutoka kwa serikali tuweze kuondoka hapa. Naomba mtusaidie.
We don't have shelter. We don't have save. We don't save here. So please, we need help. We need help.
We need help. The situation is very, very complicated.
The situation is terrible.
Hali hii ni mbaya sana hapa. Hali ni mbaya. Wengine wamelala hapa chini, hatuna maji, hakuna umeme.
Also, we don't have
Na sasa betri ya simu inaenda kuisha. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Telephone will be low. The battery will be low. Please help us.
Thank you.
Ni mwanafunzi raia wa Guinea Conakry Mamadu Doumbouya, na mwingine ni mwanafunzi kutoka Cameroon Christophe.
A Cameroonian student in Ukraine. I'm in the city of Kherson. I and my friends.
Mimi ni mwanafunzi wa Cameroon nchini Ukraine. Niko katika mji wa Kherson. Mimi na wanafunzi wenzangu kutoka Afrika tumekwama Kherson. Ni mji ulioko kusini mwa Ukraine. Hakuna njia ya kuondoka, hakuna basi, hakuna treni. Ninavyozungumza na nyinyi leo ndio mashambulizi yalikuwa mabaya zaidi. Mabomu na milio ya risasi ilisikika zaidi.
The bombardments.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali.
Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.